Protasia Mbunda kwenda kupokwa mali sasa, ile nafasi kwao JKT anaweka shuti ile na kuwa ni jepesi kweli kweli, kwa maana ameshindwa kulenga lango. Wanaondoka sasa mdogo mdogo kwenda kulisakama lango lile la Singida Fountain Gate. Sasa weka mtungi ndani kule, nafasi ile namna gani kwenda kuini mpira sasa, wanaondoka penetration pass ile wanasogeza na kunana vyema kabisa JKT, twende mbele kwenda kuweka pasi la mwisho kwenye nafasi, anaweka lakini mlinda mlango anakwenda,
Salumu utaenda kukaa kati kule.
alishindwa kuona Stumai Athumani. Tazama pasi mpenyezo ya maana, lakini kibendera cha mwamuzi kilikuwa tayari kipo juu.
Akija Salumu.
Alifunga magoli
Ah, pale wewe unakaa tu ili mradi.
Joyce Lema kwenda kucheza na mlinda mlango. Haya, nafasi moja dhidi ya wawili, tutazame kile ambacho kinakwenda kufanyika. Thumai, wow! Bao la kwanza tunashuhudia la kibabe kweli kweli, ni Stumai Athumani mapema dakika ya 17 anakwenda kuweka saluti ile, kwa maana ya respect ya kile ambacho amekifanya. Ni uzembe wa walinzi wa Singida Fountain Gate. Masabwile yuko juu pale akishangaa kitu gani kimefanyika. Tazama, ilipigwa eda ya maana kweli kweli na mpira ukamfikia vyema Stumai Athumani, alitafuta engo ya mbali kabisa, wazungu wanaita far post, na mlinda mlango Winifrida Seda akautazama mpira ule, akaruka tena, akaruka akaruka akaruka, lakini ameshindwa kufikia mpira vile ambavyo amesema sungura, sizihitaji mbichi hizi, kwa maana ameshindwa kufikia mpira. Kona inakwenda kuchezwa ile, tutazame namna gani ambavyo anaweza kutumia nafasi, lakini imeshindikana bado. Mpira upo kwenda kucheza mpira mwingi. Agnes Pangamwene tena, Pangamwene, wow! Hey, hey. Kama umewakodi, yani kama umewakodi, wanafanya koni hapa, yani kama JKT Queens wapo katika mazoezi, wanakwenda kucheza mayeno, lakini pia ni mwendo wa saluti, yani kama wapo katika mazoezi ya kawaida. JKT Queens, Janeth Pangamwene likaenda kukwama ndani ya kamba. Tazama moja kwa moja, Winfrida Seda angefanya nini? Angefanya nini? Na hii unaambiwa mwenye ngoma akai foleni, ama mwenye ngoma akai chini na mwenye bomba akai foleni, ndio kile ambacho anakifanya, kwa maana JKT Queens ni mabingwa ama ni bingwa mtetezi. 2 ni JKT Queens kwenye 0 ni Fountain Gate. Haya, faul ile kaenda kucheza Ida kule, lakini inakuwa ni nyepesi. Krista Buhera ameujaza tena mpira mwingi mbele kule, nafasi ile weka Aida sasa katika nafasi ndani ile ni Anastasia. Wow! Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Chuma cha tatu kinazama ndani ya kamba. Yani kama umewakodi, nimesema tena kwa mara tatu, kama umewakodi. Leo imekuwa ni siku mbaya kazini kwa upande wa Fountain Gate. Tazama, imepigwa long ball ile, akaiweka Eda Donisia Minja na ikamkuta ambaye hajataka kucheka na nyavu, ameweka shinikizo la maana kweli kweli, na bila shaka imekuwa ni siku bora kweli kweli kwa JKT Queens, na imekuwa siku mbaya kwa mlinda mlango huyu Frida Seda. Amewekewa tena Stumai Athumani katika nafasi ndani ya boksi. Athumani Thumai anaiweka na kuitenga, lakini Alia yuko nyuma mpira. Rehema Mohamed. Haya, nafasi ile Rehema Mohamed, mlinda mlango amechukua na kuinasa, yani kama maji ya mtungini imepoa. Ni anapokwa mali ile sasa na JKT. Ni Etto Mlenzi amepenyeza ngoma kule sasa kwa Thumai Athumani, mpira ambao unakwenda nje. Alihitaji kupachika mpira kambani Stumai Athumani. Basi kwa sasa anahitajika kusifiwa mlinda mlango wa Fountain Gate. Tazama, iliwekwa vizuri kweli kweli. Na hii kwa nini tunamsifia? Ni kwa sababu alitoka katika lango lake na kwenda kufanya ile nafasi ya kufunga goli kwa upande wa Stumai Athumani iwe ngumu. Haya, kwenda kuanzisha tena Fountain. Anapitisha katikati yao na anaondoka zake. Haya, kwenda kucheza boko lile, lakini bado kwenda kuwaini mpira.
Kwenda kusha, oh! Anawaambia siwasikii. Mbona kama siwasikii, sauti haitoshi ama niongeze? Ni Etto Mlenzi. Etto Mlenzi anaandika bao lake au kuiongoza bao la nne kikosi cha JKT Queens kuwatuliza, lakini wanashindwa. Tazama namna ambavyo walipresiwa na wakakubali. Gaspar ndo ambaye alianza kuchoma kibanda kile ambacho unaimarika katika uchezaji. Mpira wa ikabu ule sasa unapigwa 1 2 3, na kwa ni mwepesi kweli kweli kwa mlinda mlango Stumai Athumani ameiacha ngome ile, sasa wanaondoka katika nafasi, anaipangusa ile. Wow! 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 Imekuwa sio shida tena, wala haishtui, wala haishtui kila ambacho anakifanya JKT Queens katika dimba la Azam Complex Chamazi inakuwa ni tishio kwa yeyote yule ambaye atakuja katika dimba hili. Wameshatangulia, sio mguu mmoja, hii ni miguu miwili kwenda katika nusu fainali. Tazama, ni Donisia Minja, yeye tuna nyavu ameenda kucheka nayo. Bao la tano linaandikwa hapa. Takriban dakika 2 za nyongeza tayari zimeshamalizika. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, karibu sana, kipenga cha mwamuzi tayari kishapulizwa. Watafanya jitihada gani kwa ajili ya kwenda? Anastasia Magoma kaenda nje na kaingia Judith Magoti. Haya, amechukuliwa mtu marhaba. Naam, katika boksi kule weka, lakini imeshindikana. Alikuwa ni nzuri kweli kweli. Huyu ni Asnat Ubamba ambaye amefanya zoezi hilo, alimkataa lakini finishing yake haikuwa nzuri. 107.3. Matangazo haya pia kwa mubashara. Haya, nafasi Fountain Gate, weka shuti lile. Ali Salum anaupenyeza mbele kule na umefika kwa Stumai Athumani Abdallah. Stumai weka cross ndani kule, inapiliza. Naam, Abdallah alimwaga maji akaikuta Ali Salum na alihitaji kuiunganisha moja kwa moja bila kupoa, lakini haikuwa. Haya, Fountain Gate wamecharuka kweli kweli katika nafasi sasa, ni ndani hapo Ox kwenda kuunganisha mpira ule, alipambana kweli kweli Amina, lakini imeshindikana. Amina Ramadhan, mpira umeshindwa kuona pale ambako yeye ameona, na mpira umechagua kwenda nje. Ni Jamila yule, nani anaotaka kapitia kati pale kwa Janeth Pangamwene. Folo 7 kwa Fountain Gate, nafasi ile kwenda kuanzisha haraka haraka mpira sasa, weka cross ndani kule na kwenda nje. Stumai Athumani aliwekewa ile nzuri kabisa na Donisia Minja, lakini katika kujipambanua. Haya, control nzuri kweli kweli ile. Tutazame yaliyomo yamo. Naam, amechukuliwa mtu pale, wanakwenda sasa Fountain Gate, weka kibao kile cha maana, anageuka pale Anastasia Ubamba anawageuza kama chapati. Haya, pasi yake pembeni kule kwa Gaspar, team captain wa upande wa Fountain Gate, anamchukua mtu, anakubali, weka cross ndani kule sasa, lakini inakuwa ni nyepesi kweli kweli. Haya, weka pasi ile sasa, nafasi, anaunganisha, imekuwa ni ngumu kweli kweli. Alishafika katika eneo zuri kweli kweli. Tazama long ball ile iliweka katika nafasi nzuri kweli kweli, lakini ambacho amekifanya kimeshindwa kuwarejesha katika morali ama furaha mashabiki na wapenzi wa Fountain Gate.
Nafasi ile lakini kwenda kuchukua mlinda mlango. Ilipigwa krosi nzuri kweli kweli, lakini wakati mlinda mlango anaisikilizia pamoja na mlinzi wake Krista Bahera alihitaji kwenda kuharibu ama kutibua mipango pale Amina Ramadhan. Na dhambi kwa maana faulo ni 7 kwa upande wa Fountain, wakifanya faulo mara 5 JKT Queens. Bila shaka na hii ambayo mpigaji mzuri, naam, kadi nyekundu inatoka. Amepewa kadi nyekundu, red card. Zama iliwekwa pasi mujarabu kabisa ile, kaenda kumshika na kumvamia hadi miguu kaenda kumtuliza, kumvuta Jamila Moko naye katika mabao 5. Asumani imewekwa pembeni kule, sasa weka cross ndani kule, anaweka eda ile la kwenda nje. Ilikuwa nafasi yake ile, ametokea sub kuchukua namba ya Etto ambaye ametoka nje akiwa na goli moja, na ilikuwa ni nafasi huru ile ambayo ameipata, lakini ameshindwa kuitumia. Tazama ambavyo alifanyiwa follow Janeth Pangamwene katika dakika za kipindi cha kwanza kile. Mashuti ni 11 ambayo amepigwa nje ya lango na 8 akipiga Fountain Gate. Naam, dakika 90 tumezishuhudia kwa aina yake, kwa maana ya boli imechezwa ya kibabe kweli kweli, kuonekana kwa maana ya umiliki wa mpira ni asilimia 58 kwa upande wa JKT Queens.
Tanzania dhidi ya dakika 90 za mchezo huu wa Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake kati ya JKT Tanzania dhidi ya Fountain Gate Princess.